Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Serikali imeanza kuchukua hatua za haraka kumaliza mgogoro wa eneo lililo ndani ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Uyole lililopo kata ya Ilomba mkoani Mbeya. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga jana tarehe 9 Aprili 2019 ametangaza hatua za serikali katika kutatua mgogoro huo mara baada ya kufanya ziara ya kikazi siku moja mkoani Mbeya. Waziri Hasunga ameagiza taasisi ya TARI Uyole kutoendelea na shughuli za utafiti mpaka hapo kesi ya mgogoro huo iliyopo mahakamani itakapotolewa uamuzi. Kwa upande wa wananchi, Waziri Hasunga amewataka kusitisha shughuli zote za kilimo ili kusubiri maamuzi ya mahakama kuhusu mazao ambayo yalishalimwa na wananchi hao. Wamesema kuwa wataruhusiwa kuvuna lakini hawataruhusiwa kuendelea na kilimo.
Timu tatu na hapa naona ni timu hii moja, lakini zimekuja timu hizi tatu na wengine wameniambia sijui wako wapi. Sasa mimi sielewi. Haya, labda mimi sasa kabla ya kuendelea, kwa sababu nilisema hatuwezi tukazungumza tukiwa Dodoma, tunatakiwa tuzungumze tukiwa tumefika kwenye eneo. Eneo ndo tunaweza tukazungumza, lakini kikubwa walichoniambia, waliniambia mambo mawili. La kwanza walisema eneo hili ni eneo la makaburi ya machifu ambao mila huwa zinafanyika.
Ni eneo la pili ambalo liko kule.
Sasa mimi ndo nalo nikumbuka hilo. Kwa hiyo waliniambia hivyo kwamba ni eneo la nini? La makaburi ya machifu, na eneo hilo limechukuliwa na Uyole na hakuna ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wanalihitaji ili waendelee na ibada zao. Eneo la pili, alafu jambo la pili wakasema hawajawahi kupewa fidia kwenye hilo eneo. Inabidi sasa tupitie taarifa zote za kuanzia toka mgogoro ulipoanza. Kwanza tupitie wale watu waliokuwepo wakati huo, kama kweli hawakulipwa fidia kipindi hicho wakati wanachukua hili eneo na kwa nini hawakulipwa. Lakini la pili tuangalie kamati zote ama taarifa zote ambazo zimewahi kupelekwa ama kukaa ama tume kuundwa, sababu nakumbuka waziri wa ardhi aliwahi kuja.
Subscribe Mwananchi Digital.